Awali wakati tunajibu suala la Mheshimiwa Saada Salum Mkuya, na katika maelezo yetu Mheshimiwa Naibu Spika ulionyesha kuhitaji ufafanuzi wa ziada na ukasema kwamba tutampa maelezo zaidi Mheshimiwa Mkuya, lakini kwa sababu masuala ya muungano ni muhimu na yana unyeti, tulidhani kwamba majibu hayo pia yawe ya umma na sio ya kwetu tu na Saada Mkuya, kwa sababu ya kutoa ufasaha na uhakika kwenye masuala nyeti yanayohusu umoja wa kitaifa. Kwanza, kwa niseme mambo machache. Kwanza, hakuna mtu yoyote, Mtanzania yoyote atakayepata kazi au kukosa kazi kwenye taasisi ya muungano kwa sababu anatoka upande mmoja au mwingine. Hilo ni la msingi. Kwa hatutaki kuwe na utata kwamba kutakuwa na upendeleo katika kupata kazi kutokana na mtu mahala anatoka. Kwa hiyo la msingi. Lakini uamuzi ulifanyika kwamba kuwe na mgawanyo kwota kwa taasisi za muungano kwa nafasi za kazi za utaalamu kwa sababu za kihistoria, kwamba Wazanzibari wamekuwa wachache katika taasisi za muungano. Kwa hiyo ukafanyika uamuzi wa makusudi kabisa ili kuwe na uwiano. Na katika kufanya uamuzi huo lazima zifanyike taratibu za kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafikiwa. Na taratibu hizo ni pamoja na kuanzisha ofisi ya ajira, tume ya ajira kule Zanzibar, kufanya usaili kule Zanzibar, na hata katika matangazo ya ajira hapa chini kuandika kwamba Wazanzibari, Watanzania wanaotoka Zanzibar wanahimizwa kuomba nafasi hizi, na hilo ni jambo la kawaida katika matangazo ya kazi. Lakini baada ya hapo kupata takwimu ili tujue hasa kwamba kweli tumefikia malengo. Sasa namna ya kupata takwimu ziko mara mbili, wakati watu wanaomba kazi au baada ya kuwa kazi zimeshatolewa na kufanya survey. Sasa hili jambo la kuwaelekeza watu wajaze wanapotoka ili tuweze kujua, ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika lina ukakasi wake. Lakini kutokana na umuhimu wa kutaka kujua hilo, na sisi tunasema kwamba unapojaza mahala unapotoka haikunyimi nafasi ya kupewa hiyo ajira. Na ni dhahiri kwamba Wazanzibari pia wapo wengi wanapata fursa katika taasisi hata ambazo sio za muungano, kwa sababu kwenye nafasi za ajira kwenye wizara na taasisi zisizo za muungano, Wazanzibari kwa sababu ni Watanzania wana haki ya kupata kazi hizo na wapo wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tulitaka tuliweke hilo sahihi na tunaendelea kushirikiana na wenzetu katika taasisi na wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba kwanza tunapata kumbukumbu zitakazotuwezesha kupata uhakika kwamba tumefikia lengo ambalo tumejiwekea la kuwa na kwota ya asilimia 79 kwa asilimia 21. Kwa hiyo nitaka niliweke hilo wazi na lisibaki lisiwe na utata wowote, kwa sababu ni jambo muhimu na nyeti kwa umoja wa nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.